Mikono, mwambie wastahili wewe peke yako.
Kwa kweli sina la kusema zaidi isipokuwa kumshukuru Bwana aliyenisaidia
Except to thank the Lord who helped me while I was undergoing this course.
nilipokuwa nikipitia haya mafunzo,
And today I have concluded
na leo nimehitimu katika eneo hilo, huu mchakato wote.
this session, the program. So I'm very happy.
Kwa hiyo ninayo furaha
And also I advise you, my colleagues.
wa kiroho,
Yes, but after acquiring this knowledge,
lakini sasa baada ya kupata elimu hii
I got very new things.
sasa nimekwenda kwenye mambo mapya.
Because now when I'm talking about revival,
Kwa maana sasa ninapoongelea kuhusiana na uamsho,
as you saw from yesterday,
kama mlivyoona kuanzia jana
actually, and when we were taught here,
na katika yale yote ambayo tulifundishwa hapa,
we saw many things were new.
tumeona kwamba mambo mengi kwetu ni mapya.
While we were very long time ministers.
Na wakati huo sisi tumekuwa tukitumika katika huduma kwa muda mrefu,
But for those people who were even here from yesterday,
lakini hata kwa watu wale ambao walikuwa hapa kuanzia jana wanaweza wakakubali hiyo kweli kwamba
they can join with me that this education from Ephesians School of Vision and Evangelism
elimu hii kutoka katika hii shule ya Waefeso na shule ya uinjilisti ya Waefeso,
actually is talking about revival.
hasa kiujumla wake wanaongelea juu ya uamsho.
It's not talking about any church,
Haongelee juu ya kanisa lolote au dhehebu lolote,
about any denomination, but they are talking about union.
lakini wao wanaongelea namna ya kuwa na umoja.
They are not talking about the word of God,
Hawaongelei tu neno la Mungu,
but they are talking about the gospel.
lakini wanaongelea juu ya injili kiujumla wake.
Before that, they challenged me
Kabla ya hapo mimi walinitia changamoto,
because I wanted to say the word of God,
kwa sababu mimi nitaka niseme tu neno la Mungu.
but they said there is no word of God.
Wakasema jamani, hakuna tu neno la Mungu.
As a minister, a minister of Jehovah, you have to talk about the gospel.
Kama mtumishi wa Jehova unatakiwa uongelee habari ya injili, kwa sababu injili ndio agizo letu kuu,
Because this is the Great Commission. This is what you are directed to do,
ndicho ambacho umeelekezwa kufanya, sio neno tu la Mungu.
not the word of God. So see how this course is very important.
Sasa hebu angalia kwamba hii kozi ina umuhimu gani kwetu.
That's why when the guys said they want to come to Tanzania after my invitation,
Ni kwa namna hiyo hawa ndugu waliposema wanataka kufika Tanzania baada ya kualika, niliwaambia, nikamwambia Tanzania
I told them that in Tanzania there are several church ministers,
wako wahudumu wa makanisa kadha wa kadha, lakini wanahitaji elimu,
but they need education. And they have led several courses
nao wameshasoma mambo mengi katika semina mbalimbali, katika mafunzo mbalimbali, lakini hawana vyeti vyovyote.
in different seminars, different trainings, but no certification. So what can we do?
Sasa tunafanyeje kwao?
Then I asked them, can you do portfolio assessment
Nikawaomba, tafadhali mnaweza sasa mkaanza mchakato wenu
through experiential learning,
kwa kupitia udhaifu, kwa kupitia uzoefu wenu wa mafunzo
through their collections,
na kwa kupitia hata marekebisho mbalimbali na uhusiano, kwa kupitia yale waliojifunza na majumuisho yote walionayo
what they collected through the learning from different colleges,
ambao wameyapata kutoka kwenye vyuo mbalimbali, kutoka kwenye semina mbalimbali.
from different seminars? Why don't you upgrade them?
Sasa kwa nini hapo walipo msiwainue juu zaidi?
Others, they can get certificates,
Kwa hiyo basi wengine wanaweza wakapata vyeti,
from certificates to maybe first degree.
lakini wengine kutoka kwenye vyeti wakaenda kwenye degree. Unasikia ndani yako,
If you feel that you didn't study anything
kama unaona wewe hujajifunza chochote, yani huna cheti chochote kuanzia kwenye miaka yako ya huduma, lakini huna cheti chochote,
for your years of service under your ministerial experience or OCV,
na katika uzoefu wako wote wa huduma na katika uzoefu wako wote wa utendaji, basi usihitimu tu kesho,
don't graduate tomorrow, because you are having nothing in your brain.
kwa sababu unaona kabisa kwenye kichwa chako hujawa na vitu vya kutosha.
But if you think you have a lot,
Lakini kama unaona tayari unavyo vya kutosha,
you have accumulated a lot,
umeshakusanya vya kutosha,
then tomorrow you are going to graduate.
basi kesho utakuwa ni miongoni mwa watu. Asanteni sana.
And if your name was not given for the first time,
Kama jina lako alikutolewa kwa mara ya kwanza, Usiwe na wasiwasi.
Don't worry. The names have been sent to Ghana, to the college,
Majina yote yameshatumwa kule Ghana kwenye chuo,
so that they are going to send your certificates.
hivyo basi watawatumia vyeti vyenu rasmi.
Even if today is your first day to report here, today is day 2,
Yamkini wewe ni siku yako leo ya kwanza au ni siku yako ya pili,
and you didn't know about this program,
na wala hukujua juu ya mchakato huu jinsi ulivyo, bado usihuzunike.
just feel happy. We are going to take care.
Tunakwenda kuwa makini, tutakujali
We are going to take care, and your certificate is going to be issued.
na pia cheti chako kitaletwa rasmi.
But this is the first group.
Lakini hili ni kundi la kwanza, darasa la pili au kundi la pili ambalo linakuja,
Another groups which is going to come, they have to undergo the courses according to their arrangements in Ghana.
hao watapitia ile kozi kama vile itakavyoandaliwa rasmi kule Ghana.
The courses are hereby given
Hizo kozi tayari zimeshatolewa hapa
through the online method
kwa kupitia njia ya mtandao
or open and learning, I mean open and distance learning.
au kwa kupitia hiyo open and distance learning.
But for you, you are very lucky.
Lakini wewe kwako una bahati,
A very big luck.
yaani una bahati kubwa mno.
So thank you, Jesus.
Asante sana Yesu. Shalom, shalom.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Okay.
Can we take a photo together now?
Yeah.